Tangu dunia kuumbwa, kuna baadhi ya mila za kipekee ambazo zimewahi kutokea, mila ambazo zinatisha sana, mila ambazo ukitafakari unasema hakika ningekuwa mimi nisingefanya, ni heri waniue. Hili ndilo kabila linalomtaka mjane kulala na fisi kwa dhana ya kumwondolea mikosi. Kulala hiyo vipi? Waswahili wao wanasema kulala hiyo kwio. Inawezekana usielewe ninavyosema kulala na fisi, lakini katika historia ya leo wacha nikusimulie kinaga ubaga jinsi ambavyo kabila hili lilivyoweza kufanya ukatili kwa wanawake. Karibu sana, mimi naitwa jimmygodfrey, hii inaitwa BONGOSTAR MEDIA. Hapo awali kulikuwa na mila na desturi ngumu ambazo ziliumiza na kuwakandamiza sana watu, hasa watoto wa kike, ambapo hii yote ilikuwa ni kutokana na imani zao. Mtu yoyote aliyegoma kufuata mila zilizowekwa na mababu wa enzi hizo na enzi hizo alionekana huyu ni mkaidi, na pengine alipewa hadi adhabu ya kifo. Sasa leo wacha tulitizame hili kabila linalofahamika kama Babariki, ambalo wajane walitakiwa kulala na fisi kwa imani kwamba kama walihusika na mauaji ya marehemu, basi walitakiwa kuondoa mikosi kwa kulala na fisi. Wao waliamini kuwa fisi hawezi kumwambukiza binadamu magonjwa ya zinaa kama vile ukimwi, kaswende, gonolea na magonjwa mengine mengi sana. Na kipindi hicho walitumia wanyama kuwafanyisha wajane mapenzi, ukatili ambao kamwe haujawahi kusahaulika katika historia ya dunia. Inasemekana kitendo cha kuwa mjane katika umri mdogo ni dhambi. Ili kukuondolea mikosi, walitakiwa binadamu kulazwa na wanyama. Wale waliokataa kusafishwa mikosi yao walipigwa na wanakijiji ambao wana imani potofu hadi kupelekea wakati mwingine kuuawa. Hawakuishia kumpiga mama tu, pia waliwadhuru hadi watoto wake, waliwadhuru watoto wa mjane huyo hadi waliweza kupoteza maisha kipindi hicho. Ndio maana nikakwambia kuna baadhi ya mila sio za kuzikumbuka hata kidogo. Inasemekana kuwa sheria hii iliwekwa kwa dhana kwamba mume akifa huenda mwanamke huyo alimfanyia uchawi au atabaki na matatizo kwenye uzao wake. Njia pekee ya kumwondolea mikosi ilitakiwa kushiriki tendo la ndoa na shemeji yake, yaani kaka mkubwa marehemu. Kama kaka mkubwa hayupo, ndugu wa karibu au vinginevyo na mfanyakazi aliyelipwa kufanya tendo hilo. Sasa fisi ana nafasi ya kiutamaduni katika baadhi ya maeneo ya kusini mwa Malawi. Kwa kawaida, baada ya kujamiana na ndugu aliyechaguliwa na ukoo wa mwanaume, mjane anachukua nguo zake na anazitia moto, na mwanaume anazinyoa nywele zote za mjane. Mara nyingi matukio haya yalifanyika nje mchana kweupe ili majirani washuhudie kwamba mjane ametakaswa, ambapo baadaye kuku wanachinjwa mwishoni mwa sherehe, sherehe ambayo kwa kawaida huchukua siku 3 hadi siku 7, ambapo pia usafishaji huo wa wajane ulirasimishwa nchini Kenya katika mswada wa makosa ya nyumbani wa mwaka 2015. Na nchini Malawi, mila ya utakaso wa kujamiana kwa kiasi kikubwa inawahusu Salima, Chikwawa na wilaya ya Nsanje, ambapo mila hizi zilipigwa marufuku na hazipo tena katika karne hii. Mila hizi ambazo zilikuwa ni mila za kipekee, binadamu kamwe, watu wanaotokea Malawi na watu wanaotokea Kenya wakizikumbuka mila hizi wanazilaani vikali, na kamwe mila hizi hazijawahi kupewa nafasi tena katika historia ya mataifa ambayo walikuwa wakiziamini mila hizi. Karibu sana, mimi naitwa jimmygodfrey, hii inaitwa BONGOSTAR MEDIA. Siku ya leo nimekuletea baadhi ya mila za kipekee ambazo kamwe haujawahi kuziwaza kama zipo, na kamwe ukizitafakari ni lazima zitakuachia maumivu makali sana katika hisia zako. Hii ni BONGOSTAR MEDIA.